WACHOKONOZI.
Naambia twende ziwani.
Kwa hiyo tunaposema neno mtaalamu sasa, tunaposema neno mtaalamu inabidi tulijenge kwenye picha ya wanasemaje, tunaposema mtaalamu ijengwe zaidi kwenye experience au tusemeje,
Sio, umenielewa vizuri? Eh. Siwezi kusema ni experience. Naweza kusema ijengwe kwenye matendo.
Ijengwe kwenye matendo,
Yes. Watu watende
wanachokijua kwenye mazingira
wanachokijifunza.
Nilikuwa
yao.
Yes.
namsikiliza mzungu mmoja, kuna clip moja na trend, yeye anasema anaulizwa mtoto wako utampeleka shule? Anasema hiyo biashara siwezi kufanya mimi. Labda vinginevyo mtoto wangu nitamfundisha homeschooling. Sasa wabongo hawaelewi maana homeschooling. Wanasema wewe ni mshamba, wewe ni mtoto utashindwa kumpeleka.
Upeleke shule kwa sababu gani?
Sasa kwa nini wasiseme hivi? Kwanza niambie wabongo wangapi wana home?
Hawana home.
Hawana home.
Sasa una home, una ghetto.
Hivi maana ya home,
Homeschool.
Huwezi kupata home kwenye kiwanja cha 20 kwa 20.
tafsiri ya homeschooling
You never get a home.
haiwezekani.
You will get a toilet.
Kwa hiyo sasa tafsiri yake ni ipi anavyozungumzia homeschool?
Unajua unapozungumza home unazungumza kitu tofauti. Home unazungumza sehemu ambayo una produce maisha.
Wow.
Unalima, unafuga, unatengeneza maisha. That's a home. Home sio sehemu eti unatoka eti umetoka asubuhi afu jioni utarudi kulala. That's a ghetto.
Narudi kwenye swali la madam.
Wow.
Sijui kama umeelewa.
Ndio, kazungumzia hicho hicho. Kwa hiyo sasa binafsi wazazi wa sasa ili kubadilisha ule mfumo uliokuwepo, ina maana inatakiwa watoto wetu kwanza watengeneze elimu nyumbani,
Hawatakiwi kubadilisha mfumo, maana hutaweza kubadilisha mfumo.
ila
Wenye mfumo hawatakubali ubadilishe mfumo, na watakupiga mpaka ufumuke na mfumo.
Yupo
Usipompeleka mtoto shule sasa
inakuwaje?
Sijui umenielewa?
inakuwaje? Hilo swali hilo sasa.
Nimekuambia tuna sasa hivi vita tunapigana na mambo haya: dini, elimu, siasa,
Manne, chakula.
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 Kulu.
Ndio
Kwa hamna haja ya majeshi. Haya ndio majeshi.
Tunasema sasa ukionekana mtoto una homeschooling, serikali inakutafuta.
Sasa hautakiwi kubadilisha mfumo. Hicho ndio kitu ambacho watu wanakosea. Unajua watu wengi wanapambana kwanza, wanapambana kushindana na mfumo, alafu wanapambana kubadilisha mfumo. Unatakiwa kurealize mfumo.
kwa mfumo unatakiwa ufanyeje,
Wewe unatakiwa uelewe mfumo uliokufuma wewe.
halafu wewe uswitch vipi, ama
Usitakiwe kuswitch.
ila unatakiwa kufanya nini?
Unatakiwa uelewe mfumo uliokufuma. Unajua maana ya kuelewa?
Ndio
Uelewe mfumo uliokufuma, ulikufumaje
uliokufuma na uliukuta.
na umeukuta. Alafu sasa wewe ufume mfumo kwenye mfumo uliokufuma
Hapo sasa.
Okay.
Si ndio hapo ukisema
ili usiwe na resistance.
Hapo toa
Maana ukitaka kubadilisha mfumo hawatakuwa tayari ubadilishe nini?
mfumo.
Mfumo.
Mfumo
Mfano mimi nasikia watu mnalia kwamba ubadilishe mtaala.
ibadilishwe katiba
Unabadilishaje mtaala? Kwa sababu ukitengeneza mtaala wewe unataka watoto wetu walelewe kulingana na mawazo yako. Wakati mimi na my family nataka watoto wangu walelewe according to my
falsafa.
falsafa zangu. Sio, umenipata?
na hivi
Sasa wewe ukiniambia mtoto wangu eti anakuja shule kwa sababu umebadilisha mtaala wa taifa. Nonsense. Mtoto wangu sio mtoto wa taifa, kwa sababu taifa linisaidia kunipa mbegu na mayai ya kutengeneza mtoto.
Okay.
Mtoto wangu ni generation yangu.
Okay.
Kwa mimi ndo natakiwa niwe na mtaala, baba na mama.
my own.
Sisi ndo tunatakiwa tuwe na mtaala kwamba tunataka generation ya watu wa aina gani. Alafu huwezi kutuambia unabadilisha mtaala wakati kama taifa tujakubaliana tunataka taifa la aina gani. Unajua kuna wanasiasa kukubaliana na wanataifa kukubaliana. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sisi tunakubaliana tu kupiga kura kuchagua wanasiasa wa kuendelea kutufanyia siasa. Lakini hatupigi kura kutengeneza mfumo ambao wote tunakubaliana tunataka mfumo aina hii. Kwa sababu niwaulize, kwenye nchi yetu ya Tanzania au nchi zetu za Kiafrika, nchi gani umewahi kusikia kwamba wamepitisha kampeni ya kupiga kura taifa linataka kutengeneza generation ya namna gani? Tajieni nchi moja Afrika.
Haipo.
Afrika hakuna nchi hiyo, haipo.
Haipo. Tanzania niambie kiongozi yote wa kisiasa wa upinzani au wa chama tawala ambaye amewahi kuraise akasema bwana sisi tunataka taifa la namna fulani.
Sasa wao wanachotaka ni chama kuingia madarakani
ili waendelee kujenga barabara.
Watawale waendelee kujenga barabara.
Umesikia sasa maadili ya taifa liwe na uoga. Maadili maana yake uoga.
Ndio maana maadili.
Maadili maana yake uruhusiwi kufanya makosa. Si umenipata? Wakati maisha ni utupu, ni mchezo wa makosa.
Yes sir. Yeah.
Maana huwezi kujifunza kwa kufanya mazuri, unajifunza kwa kufanya makosa. Sasa utatuambia tuwe na maadili kwa sababu tusipokuwa na maadili huwezi kuendelea kutumanipulate. Tutakwambia straight, mzee unatudanganya. Sasa ukituambia tuwe na maadili maana yake unatufunza tusiwaongeleshe wazee.
Wala kuwakosoa.
Wala sio kuwakosoa, kuwaambia hapo umetudanganya. Wazee hawanyoshewi vidole.
Kwamba
sasa hayo ni maadili au ni uoga?
Kwamba mzee bwana, mimi wakati nazaliwa ni kweli mimi nimezaliwa sina dini. Wewe ndio ukanipandikiza. Sasa nataka nitoke kwenye huu mfumo.
Ukimwambia hivyo mzee anakuambia huna maadili, huna adabu.
Laana.
Maana yake kwamba huna uoga.
Umeasi.
Huna uoga,
huna uoga maana yake huna maadili.
Na anayefanya hivyo mlindoko tulijifunza ama tunatambua maana ya energy ya mtu. Energy yako ukishaitambua, je, unaweza usiogope chochote kwenye kufanya jambo lolote kwenye maisha yako?
Issue sio energy yako. Issue sio energy yako. Unaweza ukatambua energy yako na bado ukawa loser.
Na ukijua energy yako.
Issue ni kuelewa mfumo na frequency ulizopo. Unaweza ukaijua energy yako sawa iko frequency gani? Sawa, unaijua energy yako iko frequency gani? Ili sasa uweze kuifanyia kazi.
Na kama kuna kama kuna kitu hatukujifunza sasa ni kuhusu mambo ya energy.
hujui,
Hatukuwa tukijua. Mtu tumekuja kwa mbali kidogo kidogo ndo sasa hivi tunaanza kujua kuna kitu fulani kina ni energy, kuna kitu fulani ukiwa hivi, kuna nguvu fulani ni hivi. Hatujawahi kujifunza, labda kwa sababu tuko kwenye mazungumzo ya kawaida. Tusemee mfumo wa energy kwa sababu ni eneo moja ambalo tunaliongelea na ndio maisha. Energy tumeshasema ndio maisha. Sasa labda nako tupitie
changamoto ambayo tuko nayo sisi, ndio maana mimi nasema tunatakiwa tuelewe mfumo uliotufuma.
kwanza Naomba niwakatishe mara moja kabla tuingie kwenye swala la energy. Turudi kwanza kule kwenye masuala yale ya tulikuwa tunaongea masuala ya nini ya shule?
Ndio. Na mitaala yake.
Yes, mambo ya shule. Sasa kwa mfano ukimchukua mtu labda akanichukua mimi ambaye maybe labda nimeenda shule mpaka elimu kadhaa. Alafu mtu mwingine ambaye yani umri kama wangu, yani tuko sawa. Alafu hajaenda shule kabisa. Utofauti wake unakuwa ni yani utofauti wake utakuwa wapi? Hilo ni swali la kwanza. Lakini pia swali la pili, najua kwamba huyu kuna namna, huyu ambaye hajaenda shule, kuna namna ambavyo atakuwa kuna namna kuja kwenye terms ya asili atakuwa yuko more powerful kuliko mimi. Sasa pamoja na kwamba yuko more powerful kwa dunia sasa hivi au tukichukulia mfano wa nchi yetu tu hapa sasa hivi, atawezaje kufit na maisha yake yakaenda sawa? Kwa sababu tunaangalia maybe kama saizi, una elimu fulani, utafanya kazi fulani, utafanya kitu fulani ili uweze kupata survival na kuishi. Kabla hata sijaangalia ile kusudi langu au sijaangalia ile ukuu wangu wa ndani, yani tu ile elimu tu. Sasa huyu mwingine huyu atawezaje vipi kusurvive? Lakini pia kama huyu yuko more powerful, mimi tayari nina elimu mpaka hapa nimefika. Haya, je, nitawezaje ku undo ile effect ambayo imenisababishia elimu au ile ule ufuguaji nikauondoa na nikarudi katika asili yangu na ile power yangu?
Kwanza cha kwanza, wewe hauna elimu, una ulemavu. Hicho ni kitu watu wanatakiwa waelewe. Unajua wasomi ni walemavu ambao hawataki kuthibitisha kwamba sisi ni walemavu. Mimi ndio maana nilipomaliza shule similiki hata cheti kimoja cha shule niliyosoma.
Ulichoma?
Nimempa zawadi tena, nitaka kuchoma, baba alikataa. Na nitaka nirudishe chuo nilichosoma vyeti. Siku akichanganya tu nikavipata nitarudisha. Kwa sababu elimu ni ulemavu na mimi sijielewi kama in my mindset na setup zangu sijioni kama msomi.
Okay.
Ndio maana mfumo wangu wa maisha naishi kinyume kabisa na wasomi. Sitaki kuwa kwenye mfumo wa wasomi. Kwa sababu wasomi mmedesigniwa akili zenu zifanye kazi in order. Kwa mpangilio unaitwa wa maadili na calculation nyingi.
Za kisomi na protocol nyingi, usifanye makosa, ufanye mambo kufurahisha watu. Si ndio wasomi wamekuwa designed hivyo?
Nidhamu kazini, Kuwahi.
Nidhamu kazini, kuwahi. Mimi hata wakati nimeajiriwa serikalini huko nilikuwa siendi muda wanaotaka, naenda muda wanaotaka mimi. Nikiamua mwezi huu siendi, siendi. Kwani kuna mtu alinilipia karo? Nikiamua siendi, siendi. Si unaipata bwana? Si unaniita kikao nikitaka nije na kuja, nisipotaka siji, ni mimi. Nikiamua kulala niende saa 5 mimi ndio naamua. Sio nyie. Kwa nini uniamlie? Yaani kwa nini uniamlie nije kazini saa 2? Why?
Wanakumonita muda wako.
Kwa sababu naweza nikaja saa 1 nikafanya kazi kuliko aliyefika saa 2 asubuhi. Sasa unaona shida ya usomi huo. Usomi unakufanya unakuwa mnafiki fulani hivi.
Ndio hiyo mtu anashindwa kwenye hii.
Alafu unakuwa kilaza Unajua msomi anaamini kwamba eti ukifanya kazi masaa 10 ndio unakuwa effectively. Lakini huyu msomi hajui kwamba mwanadamu, tunarudi na yule kule. Mwanadamu ni energy. Na ulimwengu huu tunaosema ni energy. Kwa hiyo kuna wakati energy zinakuwa sambamba na kuna wakati zina collide. Sasa wakati energy ziko sambamba ndio wakati natakiwa kuwa active kwenye kitu nafanya, niwe kwenye flow. Sasa wasomi kitu wasichojua ni kwamba wanadhani ukikaa kazini muda mrefu ndio una perform. Ila mimi ninachojua kwenye energy ni kwamba ninapokuwa kwenye energy flow, ile state ya flowingness, pale ndio naweza kufanya kazi vizuri zaidi kuliko masaa 8. Kwa naweza nikawa kwenye flow state kwa muda wa masaa 2 kuliko uliyekaa pale masaa 10, na mimi nikaperform vizuri kuliko uliyekaa pale masaa mangapi? 10.
Sasa tukijadili kidogo.
Ndio maana mimi napenda sana shoe shine wa Kichina kuliko shoe shine wa Kibongo. Shoe shine wa Kibongo anakupigia kiwi ili umlipe, achukue mwingine aondoke. Shoe shine wa Kichina anataka aingie kwenye flow state ya feel ngozi ya kiatu chako. Afeel kitu anachokifanya. Kiatu kikitoka hivyo unasema yeah, this is a shoe.
Wachokonozi.